Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Na tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake na fadhili zake. Tena muda na wakati huu nipende kuwakaribisha ndugu jamaa na marafiki zetu wote mahali mlipo, mnapoendelea kufuatilia vipindi hivi, lakini mnapoendelea kubarikiwa na sauti hizi, tunawaomba mahali mlipo tuwe pamoja katika vipindi vyetu. Na kipindi chetu hichi cha kwanza ni kipindi cha afya. Tunamshukuru Mungu kwa mibaraka hii ya mvua ambayo imekuwepo tangu asubuhi, tumekuwa tunabarikiwa nayo pia. Jamani, Bwana asifiwe. Ikiwa mnabarikiwa pamoja nami pia mweza mkapunga mikono tukakutana hewani kidogo, rafiki zangu. Jana tulikuwa na somo zuri ambalo lilikuwa pia likigusia afya zetu, na leo nikaahidi kwamba leo tutakuwa na somo ambalo litakuwa linasema kiharusi. Jamani, Bwana asifiwe. Wangapi walishawahi kusikia somo hili ama neno kiharusi? Kiharusi ni kitu gani? Ulishawahi kusikia kiharusi? Jambo ambao ameshawahi kusikia hili neno, tukutane hapa. Aha, ni wachache na wengi hawajasikia nini maana ya kiharusi ama kiharusi ni kitu gani? Wengi wanajua stroke. Haya, tuendelee nao fahamu stroke. Ha? Ha? Hakuna. Jamani, Bwana asifiwe. Kiharusi. Kiharusi ni Kiswahili, lakini Kiingereza chake wataalamu wanaita stroke. Yaani ukienda unaposogea zaidi unakuta huyu mtu sasa. Utanifuatilia vizuri maana nitakwambia nini kinachoendelea kutokea kwa mtu huyu. Jamani, Bwana asifiwe. Huu ni ugonjwa ambao umeendelea pia kubeba rafiki zetu. Rafiki zetu wengi wamelala, wamepoteza maisha kwa ajili ya ugonjwa huu. Na kwa bahati mbaya sana ya ugonjwa huu hauanzii miguuni wala hauanzii mikononi. Ugonjwa huu unaanzia kichwani. Unaanzia kichwani. Ugonjwa huu unaanzia kichwani. Na unapoanza kichwani unakamata ubongo hapa mbele, unakuja unakamata ubongo wa nyuma, alafu ukitoka unakamata na shingo, na ikikamata vizuri tayari huyu mtu anapata shida, na anapopata shida ndio hatimaye ana paralyze upande mmoja. Jamani, sijui tunaelewana vizuri. Na hivyo ugonjwa huu, nakumbuka nilipoanza kufundisha habari ya moyo, ugonjwa wa moyo, niligusia vitu kadhaa. Nikagusia habari ya atari. Nikakwambia atari ni mishipa ambayo inapeleka damu sehemu husika. Sasa hii atari kwa upande ule wa moyo ilikuwa inapeleka damu kwenye moyo. Sawa? Na kwa maana hiyo hapa napo nitagusia pia hii hatari, ambayo hii hatari kwa upande huu wa kichwa inaitwa hatari za carotid, ambayo carotid hii tayari inakamata kutoka hapa kichwani, inakamata inashika na shingo, na hiyo ndio inapeleka sasa kwa na mshipa huu ndio unapeleka taarifa. Sasa unaposhindwa kupeleka taarifa kutoka kwenye shingo kupeleka kwenye ubongo, tayari linakuwa ni tatizo, linakuwa ni tatizo, linakuwa ni tatizo. Maana wenyewe ndio mshipa unapeleka taarifa. Lakini athari za ubongo na za shingo Na za maeneo ambayo hutokea utando ndani ya atari unahusishwa na matatizo ya kiharusi. Kwa tayari unaangalia kwamba tayari hii hatari inapopata shida kupeleka damu sehemu husika, tayari unakutana na ugonjwa huu unaitwa kiharusi. Sasa unapokutana na ugonjwa unaoitwa kiharusi, ni nini changamoto yake sasa? Ni nini changamoto yake? Jambo la kwanza, kuvuja damu na husababisha matatizo ndani ya ubongo kwa sababu ya msukumo wa damu. Kwa hiyo kuna damu inashindwa kupenya kwenda sehemu husika, yaani damu inashindwa kusukumwa na moyo, kusukumwa kutoka katika mfumo mzima wa mwili kupeleka katika ubongo. Na ili ubongo, na ukumbuke kwamba ndani ya huu ubongo kuna mishipa mingi, na hii mishipa mingi, hii hatari inategemewa kwa sehemu kubwa, na inaposhindwa kufanya kazi tayari huyu mtu anakutana na changamoto hii. Na kwa nini ishindwa kufanya kazi? Kwa sababu inashindwa kufanya kazi kwa sababu moja ni finyu. Na nilikuambia juzi kwamba unapotumia vyakula ambavyo vina mafuta sana, kunakuwa na kitu kinaitwa lehemu, na hii lehemu unapokuwa nayo tayari inafanya ile mishipa ibane, kawe kadogo sana kiasi kwamba inapotokea kwamba inasukuma damu, damu ile haiendi kwa wakati unaotakiwa, na hata kama inaenda lakini inaenda kidogo. Kwa hiyo hatari inashindwa kunyambulika ili kuhakikisha damu inaenda sehemu husika kwa kasi ile ambayo inatakiwa. Kwa hiyo damu inapita lakini haipiti kwa mwendo. Na nikagusia nikakwambia ukiona mtu anafanya mazoezi lakini dakika kadhaa amechoka, dakika kadhaa amechoka, elewa tu ndani ya hizi hatari zake kuna shida, damu haiendi kwa kasi inayotakiwa. Kwa hiyo anapofanya mazoezi, anapokimbia, anapofanya mazoezi, huenda anapopanda mlima, akifika mwisho unakuta elewa tu kwamba tayari hii mishipa yake haifanyi kazi iliyo sawa sawa. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Na nikakwambia kwamba ni lazima ufanye mazoezi sana kwa kasi kubwa ili hatari zifunguke, ili hata ubongo wako ufanye kazi vizuri. Ninamshukuru mnenaji wetu mkuu, siku moja aligusia pia afya ya ubongo. Afya ya ubongo. Sasa afya ya ubongo leo pia tutaigusia kidogo. Tutaigusia kidogo kwamba hii afya ya ubongo, ili afya ya ubongo ikae salama inatakiwa kuwaje? Kumbuka tunaongelea kiharusi ama stroke. Ni nini madhara yake? Lakini huleta madhara kwa kuzuia damu safi isifike eneo la ubongo ambayo kufa mapema kutokana na kukosa oxygen. Kwa hiyo hatima yake sasa, unapomuona tayari mtu amekuwa na stroke na mwisho wa stroke, elewa tu kwamba kwanza stroke inapotokea tayari hili eneo lote ni kana kwamba halina kazi, na kwa sababu halina kazi, huyu mtu hatima yake ni mauti. Jamani, Bwana asifiwe. Hatima yake nini? Ni mauti, kwa sababu hatari ya shingoni imefunga, haipeleki tena damu kichwani. Na ikiwa haipeleki damu kichwani, tayari unaanza kuelewa kwamba tayari ule msukumo wa damu, ule mzunguko wa damu haupo tena. Sasa mawasiliano ya hapa ya shingo na kwenda kwenye ubongo hayapo. Sasa atafanyaje? Lazima mauti inamkuta. Mauti inamkuta. Lakini kabla mauti haijamkuta, ikiguswa kidogo, yani ubongo huu, ubongo wa mbele na ubongo wa nyuma, ukiguswa kidogo utakuta zoezi la kwanza anapigwa stroke.
Akipigwa stroke ni upande mmoja una paralyze, na ndio maana tumekuwa tunashughulika sana na watu ambao wana paralyze. Hata kule nyumbani pengine unaweza ukashangaa hata pale nyumbani ndugu yako, rafiki yako amekutwa na hali kama hiyo na ana paralyze upande mmoja. Yaani upande mmoja unakuta unafanya kazi vizuri, lakini upande mmoja haufanyi kazi. Tayari elewa tu kwamba kuna tayari mishipa imefunga, haifanyi kazi. Sasa kwa maana hiyo tayari hilo ni tatizo. Na jinsi mnapoendelea, msipopatia mazoezi ya kina na kumfanyia kliniki, tayari huyu mtu mishipa iliyobaki inafunga. Na ikifunga mishipa iliyobaki, mauti inampata. Mauti inampata. Ni watu gani ambao wako katika hatari sana, hatari sana ya kupata kiharusi ama ya kupigwa na stroke? Fuatilia vizuri. Watu ambao hawataki kufanya mazoezi. Unene mkubwa unakufanya ukutane na changamoto kama hiyo. Lakini jambo lingine, rafiki zangu watazamaji na wasikilizaji, uvutaji wa sigara. Wataalamu wengi wanasema kati ya vifo 6 utakutana na kifo kimoja ama vifo viwili ama vitatu ni vya wale ambao wamepitia changamoto kama hii, na ni wale ambao ni wavutaji wa sigara. Kwa watu ambao wanavuta sigara, watu wanene wasiopenda mazoezi, tayari wanakutana na kitu kama hichi. Lakini usipopenda mazoezi pia unakutana nacho kwa namna ipi? Ukiwa umekaa tu, hufanyi lolote. Yaani pale nyumbani, ikiwa ni baba, ikiwa ni mama, umekaa tu mpaka unafikia hatua unene umekuwa nao, pressure umekuwa nayo, tayari sukari umekuwa nayo. Kinachofuatia ni changamoto kama hiyo. Changamoto kama hiyo. Kwa hiyo tunapaswa kufanya mazoezi kwa kina. Tunapaswa kufanya mazoezi kwa kina. Lakini changamoto ni nyingine ni shinikizo la juu la damu. Shinikizo la juu la damu. Sasa hapa ndipo ni mimi na wewe tunapaswa kupima afya zetu juu ya shinikizo la damu. Ni wangapi walishawahi kwenda kucheki afya juu ya shinikizo la damu tu? Hebu tuonane kidogo hapa. Walishawahi kwenda kucheki afya? Mungu akubariki mama. Ni wachache wanaoweza kwenda kuangalia hili. Lakini hii inakufanya uwe salama, kuepukana na changamoto, kuelewa shinikizo lako limekaaje, msukumo wako wa damu umekaaje, hivi damu yako inaenda sawa sawa, je, hii mishipa inafanya kazi vizuri? Usisubiri tu ukakutana na changamoto ndio unakimbizwa hospitalini. Ukifika pale unapimwa damu, unafanywa hivi, unafanywa hivi. Kwa nini umesubiri wakati hali uko vizuri? Unaweza ukafika, jamani, naombeni nipimwe pressure, naombeni nipimwe hivi, naombeni nichekiwe damu yangu, hivi damu yangu ni grupu. Ukifanya hivyo inakusaidia kukaa salama. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kutumia kidogo chumvi, hii ni changamoto ambayo inatukuta wote. Wengi tumekuwa tunatumia chumvi, yani unakula unasema chakula hakina chumvi, na hivyo unawekea pale pale mezani. Hilo ni tatizo. Elewa kwamba kuna maisha mengine unafanyaje, unayaandaa ambayo sio salama. Unaweka chumvi hapo hapo mezani, na unapoweka unakoroga, unafikiri kwamba ni salama. Kwa kawaida chumvi inawekewa jikoni ichemke. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa unapowekea pale tayari umetengeneza mazingira mengine, hutayaona kwa sasa hivi, lakini utayaona kwa baadaye. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Ikiwa ulikuwa hujui, lakini hebu anza safari ambayo ndani yake ina matumaini.
Kupima uzito. Kupima uzito. Kupima uzito ni sehemu ya kila mtu. Usikae tu bila kucheki uzito wako. Jamani, hata kupima uzito, kupanda tu kwenye kile kifaa kuangalia kwamba mimi kwa kweli uzito wangu uko hivi. Hiyo haitakiwi eti uende shule. Na hiyo haitakiwi eti upime uzito kwa unaumwa. Hiyo iko wazi, mtu yoyote anaweza akapima uzito ikiwa anaumwa, ikiwa haumwi, unapima uzito. Pima uzito, itakusaidia kukaa salama. Jamani, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninashangaa sana kwamba watu hata kupima uzito inakuwa ni changamoto. Pima uzito wako. Lakini tumia mafuta kwa kiwango kidogo. Haleluya. Tumia mafuta kwa kiwango kidogo. Changamoto ni kwamba tumekuwa tunapika mboga, akina mama zetu, dada zetu na wengine tunapika mboga, mafuta ndio yanayoelea kwenye mboga. Pengine hata ule wali unaopika mpaka wakati mwingine ukishika ukifanya hivi ni mafuta. Sikiliza nikwambie, unaandaa maisha ambayo ni kifo chako cha kesho. Sasa hivi hutaona na wala hutaelewa, lakini baadaye athari zikishakuwa zimefunga, zimekuwa finyu kupitisha damu, ndio utaelewa kwamba kwa kweli sasa hapa ninafikia hatima ya maisha. Nafikia hatima ya maisha. Na hivyo unapoteza maisha. Punguza mafuta, weka mafuta kidogo. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini pia fanya mazoezi kwa nguvu. Usifanye mazoezi tu kwa sababu nimeenda kwenye ile 40 tukaambiwa tufanye mazoezi, basi ninafanya mazoezi. Fanya mazoezi kwa nguvu ili kuondoa sukari, ili kuondoa mwili wako ufanye mwili wako uwe na uhitaji. Rafiki zangu, kuna wengine walishafanya mazoezi, unafanya mazoezi kutoka jasho, ukija haraka haraka bafuni unaoga. Sikiliza, hiyo sio afya ya mwili. Fanya mazoezi, shusha jasho, tulia kidogo. Unapotoka kwenye mazoezi, tulia kidogo. Baada ya kutulia kidogo, nenda kaoge. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tusimame kidogo. Mvua imepita, tusimame. Watu wamejikunja, watu wa Mungu. Hebu tufanye zoezi uliofanya wewe. Hilo zoezi. Hebu lirudie. Si mnaona tufanye hili zoezi hili. Maana naona watu wamejikunja na ni kana kwamba wamechoka. Jivute kidogo, jivute kidogo, itakusaidia, itakusaidia. Na ukiwa umesimama hivyo hivyo, tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa somo la leo. Asante kwa sababu kila jambo unaliruhusu likae salama mikononi mwako. Tumejifunza tu habari ya stroke, kiharusi. Baba, tunaomba hata kama kuna sehemu tumekosea, tunaomba kuanzia sasa tukatembea katika nyayo zako. Katika jina la Yesu Kristo, amina.